Mheshimiwa Waziri wa Madini.
Na ni Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa muda wako. Habari za asubuhi Mheshimiwa Doto Biteko.
Nzuri sana. Habari za hapo mjini?
Asante, njema, tunakupongeza kwa utendaji kazi mzuri kabisa kwenye wizara hii ambayo huenda Watanzania ndio wameanza kushuhudia ikiwalipa hapa nchini toka tupate uhuru.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kwa kusukuma haya mambo yatokee.
Naam, Mheshimiwa Biteko, tuanzie kwamba unaweza ukazungumza nini na Watanzania juu ya hii sekta ya madini toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, ni kwa namna gani imechangia kukua kwa pato la taifa?
Kwanza naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kunipigia simu, lakini niwashukuru kwa namna mnavyoendesha kipindi cha Lens kwa ubunifu. Ni kipindi ambacho msikilizaji akianza kusikiliza kwa kweli inampa wakati mgumu sana kuiacha redio yake, hata
Ndio.
Ndio.
akiacha kipindi hicho. Hongereni sana kwa kweli.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na kujibu swali lako, sekta ya madini hii kwa miaka mingi imepita kwenye historia ndefu, lakini mimi nitazungumzia tu baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani.
Ndio. Mm.
Naam.
Kama mnavyofahamu kwamba zilishaundwa kamati nyingi sana zilizoshauri kurekebisha sekta ya madini iweze kubadilika na kukua na kuwa na mchango.
Ndio.
Lakini bahati mbaya kamati hizo mapendekezo yake mengi kwa kweli yalikuwa hayajawahi kufanyiwa kazi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais alivyoingia akafanya kazi kubwa ya kwanza kurekebisha sheria ya madini yenyewe, kwa sababu mapendekezo mengi ya kamati ilikuwa ni kwamba tuna sheria butu ambayo haiwezi kutupa matokeo.
Mm.
Kwa hiyo marekebisho makubwa ya sheria yakafanyika mwaka 2017.
Ndio.
Ni kweli alikuwa na upinzani mkubwa wa ndani na nje, lakini tunamshukuru Mungu na Watanzania na Bunge waliamua kuipitisha ile sheria.
Ndio.
Sasa matokeo yake sheria ile iliwapa nguvu sana Watanzania kwenye madini. Najua tulikotoka ni kwamba madini ulikuwa unayachimba lakini wewe huyamiliki.
Ndio.
Na sheria yenyewe ilivyorekebishwa ikatamka dhahiri kwamba sasa madini ni mali ya Watanzania na yatawekwa kwa uangalizi kwa niaba ya Watanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Ndio.
Na kwa hiyo mwekezaji yote anayekuja kwetu lazima ajue kwamba anaenda kuchimba mali ya Watanzania, na hivyo ni lazima na wao ni waachie sehemu ya kile anachokipata wanufaike, kwa sababu mwisho wa siku madini yakiisha wale watabaki na mashimo. Tulishawahi kuona mifano mbalimbali huko nyuma, walichimba madini wakatuachia mashimo tena ya kufukiwa, na yale mashimo yakageuka yakaanza kuua Watanzania.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tumetoka huko. Sasa nguvu kubwa pia iliwekwa kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu wao ni wengi. Unajua ukiwa unachimba ukategemea watu wachache, siku wakinuna, maanake unakufa kabisa. Lakini ukiruhusu wale wengi wadogo wadogo, wale wadogo wadogo wanapoleta kidogo kidogo kwa uaminifu, basi kinakufanya unakuwa na pato kubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kilichofanyika.
Ndio.
Wachimbaji wadogo tukapewa maelekezo, tuwapatie maeneo ya kuchimba, tuwatafutie masoko, na bei wanayonunua, wanayouza madini yao basi iwe bei halisi kuliko ilivyokuwa zamani.
Ndio.
Watu wawili wanapanga bei, wanashusha wanavyotaka, kesho wanaamua wanachofanya. Kwa hiyo utaratibu ule ukaondoka. Na utoroshaji huko nyuma ulikuwa wa kiwango cha juu sana, yaani dhahabu ambayo tulikuwa tunaweza kuipata, kwa mfano nitakupa mfano tu wa mkoa mmoja labda wa Geita ambao ni maarufu kwa dhahabu.
Mm. Mm.
Kwa mwaka mzima tulikuwa tunaona dhahabu ya bilioni 20 tu thamani yake kwa mwaka mzima.
Ndio.
Mm.
Lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia, dhahabu ya mwaka mzima ambayo inafanyiwa biashara ni ya bilioni 238, zaidi ya mara 10 kwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo imefanyika jambo kubwa sio tu kwenye dhahabu, hata kwenye Tanzanite yenyewe. Tanzanite tulikuwa tunaichimba zamani. Kuna kipindi mwaka 2015 17 tulipata mapato ya shilingi milioni 70 kwa mwaka mzima, na hata dhahabu ambayo Tanzanite iliyochimbwa ilikuwa haizidi thamani ya shilingi bilioni 4. Leo tunavyozungumza hapa samahani, Tanzanite tunayochimba na mapato tunayopata ni Tanzanite ya bilioni 50, na mapato ya serikali yametoka kwenye milioni 70 hadi bilioni 3.9.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa kwa kweli yaliyotokea, na kiashiria kikubwa cha kwamba wachimbaji wadogo wanafanya vizuri. Hata ukienda kwenye masoko mengi tulionayo kwa kweli sio kama zamani. Zamani walikuwa ni watu wa nje ndio wanaonunua dhahabu, ndio wanaosafirisha export permits, utaona zote ni za makampuni ya nje. Leo Export permits zote wanaoenda kuuza Dubai ni Waswahili hawa hawa, tena wachimbaji wadogo. Na unajua kitu kinachofurahisha huwa na Watania wengine hata Kiingereza hawajui, lakini kwa kuwa wana hela wakifika huko wanaelewana tu, kalkuleta unaandika kiasi hiki, bei inaonekana, fedha wanapata. Kwa hiyo wameshapata ujasiri mkubwa kwa kweli wa kununua na kuuza madini, na hata tukio la jana iliyotokea
Naam.
Ndio.
ni kielelezo kingine kwamba sasa nguvu ya uchumi wa madini wanayo Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu kwa sababu ametupa neema hiyo ya kuyafanya haya yatokee. Pengine kama binadamu tungeweza kupanga yasitokee, basi tungechekwa, lakini Mungu ametupa faraja kubwa kwamba yale ambayo rais wetu aliwahi kuyasema kwamba yatatokea yametokea tena kwa kiwango cha kupindukia.
Naam. Kabisa. Mheshimiwa Biteko, hebu tutazame sasa hii Tanzanite yenye uzito wa kilogramu 9.2 ambayo inasemekana ndio kubwa kuliko Tanzanite nyingine yoyote. Wakati huo duru zikisema kwamba kwa mujibu wa mining.com ni kwamba Tanzanite iliyokuwa inavunja rekodi ilikuwa pale Thailand, Bangkok, ambayo ilikuwa inawaingizia mamilioni. Mheshimiwa Biteko, wizara imejipangaje katika kuhakikisha hii Tanzanite yetu sisi inakuwa ni ya kipekee, kwa sababu kuna watu walishajimilikisha madini yetu huko nje kana kwamba wao ndio wanayachimba yanapatikana kwao, kwa kuibakisha hapa nyumbani Tanzania? Kuna mpango gani wa kuhakikisha tutakuza uchumi wetu na huenda tukadabo hata fedha ambazo umezitamka pale awali za zaidi ya shilingi bilioni 200, Mheshimiwa Biteko?
Ieleweke tu kwamba kwa mfumo wa kawaida wa kibiashara, mchimbaji akisha kupata madini kama hivi, kazi yetu sisi serikali ni kuyafanyia valuation, yani tunayathaminisha, tunajua na thamani kiasi gani, alafu tunamwambia basi wewe tulipe mrabaha wetu. Kwa maana hiyo angeweza kutulipa tu milioni 500 na kitu hivi, lakini baadaye unampa kibali cha kusafirisha nje ya nchi, na angeweza kupeleka mahali popote, angepeleka Bangkok, angepeleka Thailand, angepeleka labda China, angepeleka India au popote atakapoona yeye panamfaa. Lakini sasa mawe yenyewe haya ni mawe ya pekee, yani mawe ambayo yamepatikana kwa mara ya kwanza toka historia ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite kutokea, na inawezekana aliwahi kutokea huko nyuma, lakini hatujui kwa sababu utoroshaji ulikuwa mkubwa, huwezi kujua.
Ndio. Ndio.
Lakini tunazungumza yale ambayo tunayo kwenye rekodi zetu za serikali, hakuna jiwe kubwa lenye kilo zaidi ya 5 ambalo limewahi kupatikana. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais akatuelekeza, hapana, haya mawe tuyanunue wenyewe sisi, kama ambavyo watu wanakwenda kuiangalia mawe makubwa nje ya nchi, basi wayaone hapa. Tuna historia hapa ipo, liliwahi kupatikana jiwe kubwa la spinel kule Mahenge miaka ya nyuma, liko nje ya nchi, ni jiwe kubwa ambalo kwa kweli ukienda kuliangalia linavutia.
Ndio.
Sasa hiyo aibu tumehama huko, haya mawe makubwa yenye upekee wa namna hii tuwe nayo wenyewe.
Ndio.
Sasa utaratibu utakuwa wa namna gani wa kulitumia hilo jiwe au kuliweka kwenye makumbusho yetu?
Ndio.
Serikali itakuja na utaratibu, na bahati nzuri ni vyombo mbalimbali vya serikali vitashiriki. Nisingependa niseme tu kwamba tutafanya hivi na hivi, hapana. Mandhari haya yanamilikiwa na serikali, basi serikali itakuja na utaratibu namna gani haya mawe tutakuwa tunayaweka na Watanzania waone na wageni waone, na hiki kiwe ndio kiashiria kwamba kwa kweli Tanzanite inapatikana mahali pamoja ambako ni Tanzania. Kwa hiyo tutaweka utaratibu na baadaye, kwa sababu ninyi ni vyombo vya habari, mtaelezwa, na sisi hatuwezi kuyapromote wenyewe, tunategemea nguvu ya vyombo vya habari, na kwa kweli tunawategemea kwa mengi. Hata ukuaji wenyewe wa sekta hii sasa hivi tunasema inaongoza katika sekta zote. Waliotusaidia sana kwanza kuibua madudu yaliyomo kwenye sekta. Vyombo vya habari wamefanya kazi kubwa sana. Unajua, vyombo vya habari vinaweza kuwa ni mshindi asiyetajwa kwenye vita hii.
Ndio. Ndio.
Wamefanya kazi kubwa sana. Mimi bahati nzuri nimefanya nao kazi mara nyingi sana, na wengine tumepata urafiki kabisa.
Ndio.
Wakienda mahali wakapata taarifa, watakupigia simu, waziri, kuna hiki bwana, hiki kitu hakiendi sawa, wanakuambia kwa nia njema. Sasa ukichukia shauri yako, lakini muhimu ni kwamba wanakupa taarifa na ukifanyia kazi unakuta ni kweli. Kwa hiyo tutakapofika wakati wa promotion wa jiwe lenyewe, kwa maana ya utalii, kukuza utalii wetu na nini, nadhani tutawahitaji sana mtusaidie pia kwenye eneo hilo. Ndio.
Tupo tayari, tupo tayari.
Mheshimiwa Biteko, labda tupitishe kwenye sehemu moja, ukiangalia pale Mererani kile kitalusia ambacho kimekuwa kinazungumziwa, namna ambavyo wachimbaji wadogo wanaweza wakaingia pale kufanya kazi.
Nashukuru sana.
Labda kama kiongozi wa serikali na mwenye dhamana husika ya madini, Kina mfafanuzi gani mfano?
Kwanza kitalu C kilikuwa kinamilikiwa na kampuni ya Tanzanite One na Stamico kwa ubia wa asilimia 50 kwa 50.
Ndio.
Mwaka 2019 mwezi wa 12 kampuni ya Tanzanite One iliwasilisha barua ya kuomba kurejesha kitalu hicho kwa serikali na ikarudisha kitalu hicho kwa serikali.
Ndio.
Baada ya kutokea matatizo madogo madogo ambayo kwa ndani yamekuwa yakishughulikiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Ndio.
Tunashukuru Mungu limekamilika sasa, hilo ni mali ya serikali. Na ilikuwa hivyo kwa sababu kwanza leseni ile ilivyotolewa huko nyuma ilitolewa kinyume cha sheria.
Ndio.
Unajua leseni ya madini ya vito inapaswa tu kuwa na ukubwa usiozidi square kilomita 1, lakini hii ilikuwa na square kilomita 7.6.
Ndio.
Kwa hiyo huko tulikotoka tulikuwa na matatizo kidogo kwa kweli, hata ya utoaji wa leseni, usimamizi wa mapato na kadhalika. Sasa serikali ilivyokuja kuyapitia ikawa na kasoro, na baadaye Tanzanite wenyewe kwa hiari yao wenyewe wakaamua kurejesha hicho kitalu kwa serikali.
Ndio.
Sasa sisi tunataka kwanza tukipime, tumeshakipima hicho kitalu, tutoe leseni 8 zenye ukubwa wa square kilomita 1 ili tukidhi matakwa ya sheria, kwa sababu ukiwa na kitalu ambalo limetolewa kinyume cha sheria, maana yake ni haramu tokea siku ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwanza tulihalalishe liwe, tupate leseni 8 zenye ukubwa wa square kilomita 1 kama sheria inavyotaka. Lakini la pili, sasa serikali italeta utaratibu wa namna gani kitalu hicho kitachimbwa, na mimi sina shaka yoyote kwamba Watanzania lazima wapewe kipaumbele. Hatutafanya tena ule utaratibu wa kusema tutampa mgeni, na hata sera yenyewe yetu ya madini inasema madini ya vito yatachimbwa na Watanzania.
Ndio.
Kama watahitaji mgeni basi kwa ajili ya ubia, tena ubia wenyewe usipungua asilimia 25. Kwa lazima tuhakikishe kwamba hilo takwa pia tunalizingatia. Kwa hiyo hata wachimbaji jana waliniuliza, nilichojaribu kuambia ni kwamba jamani, tupe muda, bado tunafanya uchambuzi.
Ndio.
Unajua huku serikalini unawaza hivi na mwingine anawaza hivi, na baadaye lazima tuconsolidate mawazo yetu, tuje na msimamo mmoja unaofanana kwamba tutafanya hivi ili tukisimamia tulisimamia kwa pamoja.
Ndio.
Sasa kwa sababu nimepata bahati hii na naamini wako wengi wananisikiliza, nichukue tu fursa hii kuwaomba sana wa Tanzania na hasa wachimbaji wa Mererani wasifanye mchezo wa kwenda kuvamia hicho kitalu.
Ndio. Ndio.
Kule kwenye kitalu tuna jeshi la wananchi linalinda eneo hilo, na kwa kweli wanaweza kujikuta hapo kwenye matatizo. Na mimi singependa kuona wachimbaji wangu wanaumia, wanaumizwa, wanafungwa ama inatokea jambo baya kwao. Waheshimu tu taratibu, watupe nafasi. Serikali inafanyia kazi kwa haraka, na baadaye tutakuja na formula nzuri ya namna ya kukisimamia kitalu C.
Mheshimiwa Waziri Biteko, wasikie neno moja hawa wachimbaji wadogo kwamba waziri wao amezungumza nao moja kwa moja, angalau la kuwatia moyo katika hustling zao.
Naam.
Mheshimiwa,
Ni kweli, kwa sababu wengi sana mheshimiwa wanajaribu kila siku, wanaenda wanarudi, wanapiga jembe, wanarudi nini. Nasikia mwenzetu kapiga bilioni 7.
kuna na utani unaendelea mheshimiwa, kwamba kuna dogo mmoja anaona kumbe mambo yote kwenye madini, mimi sitaki shule bwana, naenda kwenye mgodi.
Naam.
Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kwanza utani ule mimi unanifurahisha tu, furahisha, na ni kitu kizuri kwamba Watanzania wanafuatilia, na iwe changamoto kwamba ndiyo tunafanya shughuli nyingi, lakini Watanzania waone pia kwenye sekta ya madini kuna fursa kubwa ya kuweza kutajirika, lakini kinachohitajika ni nidhamu tu ya namna ya kutumia na uvumilivu.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wako kwenye migodi humo wana miaka wengine 5 hawajawahi kupata, mwaka mzima hajapata, wanapata kidogo kidogo tu cha kuwakidhi, lakini kupata boom kubwa ni jambo ambalo linachukua muda.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo niwakaribishe kwenye sekta ya madini, lakini niwaambie wachimbaji wadogo mahali popote walipo
Ndio.
kwamba jamani, chonde chonde, muda wao wa kufaidi sekta ya madini ni sasa.
Ndio.
Serikali imeamua kuwafungulia hizo fursa wenyewe waweze kuzifaidi. Waache. Huwa na msemo mimi nawaambia wachimbaji wamegawanyika makundi mawili.
Ndio.
Wako wachimbaji wanaochimba kwa kuchimba kwa chepe, sururu, excavator na kadhalika, lakini liko kundi jingine wanachimba kwa mdomo.
Ndio.
Wao kazi yao ni kusema maneno, kuwagonganisha tu wachimbaji na kuzua taharuki bila sababu ya msingi.
Ndio. Ndio.
Wasiwasikilize hao.
Sababu mkiwasikiliza hao kwa kweli mnapoteza muda, na mkisha kupoteza muda wenye hasara ni nyinyi ambao mnaweka fedha zenu chini ya ardhi. Lakini mwingine yeye yuko juu ya ardhi anazungumza maneno tu na kikombe chake cha kahawa, hajawahi hata kuchimba, lakini fundi wa kupanga mambo, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Tusiwasikilize hao, wanatupotezea time.
Kweli.
Time yetu tuielekeze kwenye kuchimba, tufuate sheria. Serikali ya Rais Magufuli ambayo kwa kweli imejipambanua kuwasaidia mahali pote, iko tayari kuwalea na kuhakikisha kwamba wanakuwa na mabilionea wanatokea.
Ndio.
Wako wengi wameshapata fedha nyingi. Mimi nakwambia nikienda mahali pengi, hata wanaonunua dhahabu tu ni mabilionea wakubwa.
Ndio.
Ukuta Mtanzania mmoja ananunua dhahabu in a week ya bilioni labda 20.
Ndio.
Tanzania mmoja tu, na wala hajasoma sana, lakini ana nidhamu ya fedha anayoipata na mwisho wa siku kwa kweli wamebadilisha maisha yao. Kwa hiyo niwatakie kila la heri wanavyoendelea kufanya kazi. Mungu aendelee kuwaimarisha kabisa, wafanye kwa uaminifu, na sisi tunawaombea kusitokea ajali kwenye migodi. Furaha yetu sisi ni kuwaona kwa kweli wanakuwa. Na mimi kama waziri wa madini, Mheshimiwa Rais ameniamini kunipa sekta hii kuisimamia. Raha yangu ni kuona wao wanatajirika. Nikiona anatokea mtu, utani huu wa jana ulikuwa unanifurahisha. Mbunge mwingine rafiki yangu kabisa alinichekesha, akaniandikia message jana, akaniambia, kaka, naomba umwambie Laizer mimi ni ndugu yake, nilipotelea huku Lindi miaka mingi.
Au ni mkuu wa mkoa wa Njombe?
Lakini unaona utani ule, lakini sasa kuna utani mwingine, twende taratibu. Najua Laizer ana familia, ana mke na watoto. Mwingine akisema mimi bana Laizer baby umenisahau huku mimi na mimba yako, unamuoffend na mke wake, unajua. Lakini mimi naelewa shemeji yetu anajua ni utani, ndio.
Na mimi Mheshimiwa Waziri, na mimi nikuongezee tu utani, usije ukaacha waziri ukaenda ukachimba. Maana sijawahi kusikia waziri wa bilioni 7 hii nchi.
Hapana, unajua heshima tu, heshima yenyewe unayopewa ya kuwasimamia wengine ni kubwa kuliko thamani yote ya fedha.
Okay.
Na ndio maana lazima tufanye hii kazi kwa nguvu zetu zote.
Ndio.
Ni sisi raha yetu ni kuwaona wanafanikiwa tu. Ni kama mzazi, unajua mzazi wanaweza akakusomesha, yeye anakaa kwenye nyumba ya nyasi, wewe ukatajirika ukakaa hapo Dar es Salaam.
Ya, ni kweli.
Raha yake ni kusema tu nina mtoto Dar es Salaam bwana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Hiyo anaridhika kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na sisi hivyo hivyo tukiona wanafanikiwa ndio furaha yetu kwa kweli.
Ase kwa kweli Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, waziri wa madini, tunakushukuru sana, umetuinspire. Kesho usipotusikia hewani ujue tumeshashika masururu, tunaelekea maporini.
Yeah.
Karibuni sana, mnaweza mkahamishia studio kwenye migodi vile vile. Na wakati ukimaliza ofu yako unaingia shimoni, huwezi jua utatokea na nini.
Ni kuombe jambo la mwisho Mheshimiwa Biteko.
Ndiyo mama,
Wengi wanatamani kufanya hii biashara na sisi tuna segment ya kibiashara zaidi.
ndiyo.
Kwa hiyo tutakutafuta baadaye kwa ajili ya kesho wachongee vijana mchongo namna ambavyo wanaweza wakaingia kwenye hii biashara ya madini kihalali kabisa na wakanufaika kama ndugu yetu Saning'o.
Haina neno, wakati wowote kwa kweli, karibuni sana. Na mimi nafurahi hata kupata hii fursa ya kufanya interview na ninyi.
Naam.
Najua mna watu wengi wa muhimu wa kuwahoji, lakini mimi nani hata mnipe.
Mheshimiwa.
Asanteni sana,
Shukrani sana.
Tunakushukuru sana, tunakutakia majukumu mema siku ya leo.
asanteni sana sana.
Msikilizaji, tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Doto Biteko, huyu ni waziri wa madini nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hivi ulishai kujiuliza, kwa mfano umeokota dini sasa hivi, utapeleka wapi?
Sasa hivi ni raha kwa sababu serikali unaona kama hivi inajitokeza kuyanunua na kuhifadhi. Kwa hiyo haina haja ya kuhofu kwamba utakimbia wapi kwenda kuyahoji.
Hata masoko, sio umemsikia Mheshimiwa Waziri, hata masoko wanatafutiwa.
Ndio.
Kwa hiyo atatafutiwa soko na Mheshimiwa Biteko.
Masoko yamejengwa tayari nchi nzima.
Umeona Umeona?
Ni kutembea huku unaangalia chini.